Wewe Kigelegele umefanyaje?
Eh bwana, nimenawili, nimetakata, nimependeza, handsome boy.
Unang'ara. Na handsome. Mbona kitambo tu.
Unaona hii Yanga inarudisha umri chini. Yaani kuja ujanani, cheki kama mimi sasa hivi.
Yaani unatoka uzeeni unakuja janani.
Yaani ukiniangalia unajua kabisa yule rangi gani. Zamani ukiniangalia unasema huyu maji ya kunde dawa, cheusi dawa au cheupe dawa, yaani kwa sieleweki.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi ukiulizwa Kigelegele rangi gani? Mapema tu. Yule cheupe dawa yule.
kwa sasa hivi mtano unakuta cheupe dawa.
Handsome boy.
Bwana bwana.
Angalia sasa hivi nilivyo ngozi laini. Zamani ilikuwa yani nikipita sema huyu vipi mbona haeleweki? Mrefu mfupi yani hueleweki eleweki. Yani Yanga sasa hivi bwana, mimi kiukweli naishukuru sana. Yanga inanifanya yani hata unajua Yanga imechangia sana hata ndoa sasa hivi zinakuwa yale magomvi magomvi yanapungua.
Bwana we.
Sasa wewe jiuliza wewe kwa mfano Yanga kama hii hapa.
Sasa imechangiaje na wewe Kigelegele?
Sawa, nimeacha hela ya maini nyumbani. Anaunguza mboga mke wangu. Alafu ninarudi nyumbani nimetoka mpirani kama pila kama lile. Nafika ananiambia mke wangu na vipi mbona huna raha, huna furaha? Mume wangu nimeunguza mboga. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa naangalia mpira wa Yanga, mechi ya Yanga. Haya sasa unampigaje? Kwa sababu ukimpiga tu kwanza unapata dhambi. We pila lile unaangalia mpira, unapata matokeo na macho anapata burudani.
Sasa kwa mfano ndo anakuambia bwana, nilikuwa naangalia ule mpira wa kombe la shirikisho Afrika, Simba Sports Club na US Gendarmerie, ungemfanyaje?
Kwanza haushawishi.
Ha, magoli 4-0.
Haushawishi. Mechi imechezwa kipindi cha kwanza kimeisha bila bila, suluhu kwa suluhu, na walicheza na kibonde cha mwisho ambacho yule ndo alikuwa kibonde wa mwisho kwenye lile kundi.
Si ndio alikuwa anasomana? Kibonde US Gendarmerie.
Kila mmoja alikuwa anaangalia pale. Na maana yule kwamba angeshinda sawa angepata kufikiriwa. Lakini sasa mwisho wa siku ndo vile, na maana Simba kama au sijui Simba sijui Puchambwi, mimi nawaita Puchambwi Chambwi FC, yani
Wewe wanaugonga mwingi afu anasema sasa hivi wanaonyesheni nyinyi njia sasa ya kucheza kimataifa.
wanaugonga mwingi wapi?
Wanafundisha mpira unavyochezwa kimataifa.
Yani unajua hata duniani hapo naambiwa hakuna mfupi wala hakuna mrefu, inategemea na uliyesimama naye. Kwa hiyo na wao nao wale ni vibonde, wamekutana na mavibonde menzao, ila sasa wanaonekana wao wana hahuheni kidogo, lakini wanaka ahuheni kidogo, ahuheni kidogo.
Ahueni. Ndio wanaonekana hivi? Ahuheni. Jamani hilo neno kwenye Kiswahili lipo lakini ahuheni lipo.
Ahuheni lipo,
Sasa utajua kama ni ahuheni alosema kwenye kamusi lipo ahuheni.
nenda kwenye kamusi. Ahuheni kidogo, yani angalau afadhali katafuteni kamusi. Bwana tulishasoma saizi muda wa kula pesa tu.
Uko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Kigelegele, hebu tuzungumzie kwa namna ambavyo wewe lile pira la leo ulivyoliona pale.
Mechi ya leo kwanza niwaambie ilikuwa ni ngumu. Tofauti na watu walivyokuwa wameipokea, watu wamekuja na matokeo uwanjani kwamba oh sawa sisi tunaenda kushinda goli 7, goli 8. Hapana, mechi ya leo ikumbukwe, hii mechi ndio ilikuwa ya kwenda kuamua au kuashiria kwamba Yanga kweli ni bingwa msimu huu. Yanga kweli ni ndo anakwenda kupewa kikombe. Yaani laiti kama leo kombe lingekuwa hapa uwanjani, basi siku ya kukabidhiwa kombe la NBC ilikuwa ni leo.
Kwa nini wana Yanga wote mnaamini kwamba mechi dhidi ya Azam ndio ya kwenda kuamua kuhusiana na ubingwa?
Mechi ya leo kwanza nilikuwa sichezi na Azam tu. Nilikuwa nacheza na Azam huyo mwenyewe Ramba Ramba, alafu tulikuwa tunacheza na wale Chambu Chambu FC AK Kolo, AK sijui Mikia sijui, yani wana majina kama yote. Wote wapo kule wameenda Tanga. Na macho yao yote na masikio yao yote yalikuwa kwa huko Chamazi.
Si anamsikiliza mtani wa jadi? Kwani kuna ubaya gani?
Utani huo unashangilia kuitaka Yanga ifungwe. Sasa Yanga hii tunafungwaje? Tuna mchezaji ambaye anazawadiwa mpaka roho.
Anazaliwa mpaka nini?
Katunukiwa roho, kapewa roho na shabiki.
Nani huyo?
Yaani mtu kafikiria mpe gari hapana, nimpe nyumba hapana, nimpe roho. Sasa mtu kapewa mpaka roho, kapewa ng'ombe. Ng'ombe ni kiumbe hai, kiumbe hai kinakuwa na roho. Sasa mtu kapewa roho, alafu tunataka ati uje uzuie Yanga kubeba ubingwa. Acha tujimwamba fai bwana. Acha tunawili na kutakata sisi wembamba. Acha wanene waendelee kujimwaya mwana kupunguza labda kilo. Mimi mwenyewe siku hizi nimeshaanza mazoezi ya kupunguza punguza mwili. Si unaona nikiongea sasa hivi naongelea, yani nakuwa na hema juu juu yani. Sio kama kipindi kile nateleza.
Yaani umenenepa.
Nimenawili afu na kutakata, cheki ninavyong'aa. Yanga hii inavyokupa raha.
Alafu siku hizi Kigelegele unavaa pensi ujue sikukumbuki mara ya mwisho.
Mama Zigidi, mama Karara Mayele, Karara Mayele, Karara Marere anasukuma ndani. Wa!
Inahitaji hiyo style yako ya kucheza, nimeipenda ujue hiyo.
Bana, hii ni mambo ya ukiambiwa mambo ya komati tapere shema pere kigeregere Yanga. Tunaishia hapo kwa leo. Yaani hiyo ni mambo ya kikongo Kongo kule. Kwa hiyo ni mwendo wa papa papa. Fiston Mayele, Karara Mayele, Karara Mayele anasukuma. Anunira anuna. Ukinuna uwe na visababu sababu. Sasa unanuna tu. Unanuna nini? Hii ndio Yanga yetu tulioipenda wenyewe kwa mahaba yetu wenyewe, bila kuandikiwa barua, bila kuombwa. Sisi wenyewe tukaamua kuipenda Yanga yetu na tupo nayo kwenye raha na shida. We win it together, we lose together, we are young Africa. I love Yanga, I love Yanga, young Africans. I love Yanga, I love Yanga, young Africa.
Bwana Yanga ina vipaji vingi eh?
We win it together, we lose together, we are young Africans. Hello, hello, young Africans. Kajina kako ni katamu sana. Young Africans, duniani kanatajwa sana. Young Africa, hey! Let it bang like a heart. Bang like a heart, bang like a heart.
Bwana bwana.
Hey, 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 Yanga bang like a heart, bang like a heart, bang like a heart.
Wewe.
Hey, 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 tumeanzisha kitu kinaitwa TOY.
Ikiwa na maana gani hiyo?
Talents of Young, Talents of Yanga, TOY, ikiwa na lengo la kwamba tunawakusanya mashabiki wenye vipaji wote, tunakuwa kitu kimoja, kidole kimoja hakivunji chawa, in order kupangilia mambo mazuri kwa ajili ya kuipamba Yanga yetu iendelee kwenda mbele. Ukiwa na kipaji cha mpira you are welcome. Ukiwa unaimba you are welcome. Unaimba hip hop, Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo, hata kama kitamaduni tunabonga zote.
Bwana mna mwalimu pia Kiingereza sasa hivi eh?
Tuna yani vyote hivyo ni vipaji. Huwa unachonga, unachora. Karibu sana TOY, Talents of Young Africans. Karibuni sana. Sisi ni Yanga.
Unatuachaje bwana, hatuja kuzoea hivi bwana.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. God bless my team. Tulishasoma.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.